Unakuta yule mtoto naye muona tu kwamba anyway, naye ni wa kwangu, alipita tumboni akaenda, naye ni wa kwangu, mstaarabu. Aka ambako ni fimbo yako, kasiposhiba hushibi, kasipokuwepo nyumbani huna amani, ndio kasumbufu. Alafu ndo tunapewa favor kuliko watoto wengine. Si unajuaga wazazi ni wazazi tu. Ukiwa na watoto watano sita, lazima kuna mahali moyo unaangukia. Asipokuwepo unawaambia wenzake, subiri mtafute mwenzenu ili mle chakula. Akiwepo yeye, kuleni, mtamwekea. Yaani kana kuwepo kale ambako wewe mzazi hujioni kama namependelea, lakini unashangaa mmoja akiomba hela anaambulia kofi, mwingine akiomba anapewa. Hata wakiwa wanakula siku hizi nafuu system imekuja mjini, kila mtu anajipakulia. Zamani wazazi walikuwa wanatugawia gawia. Kwa unakuta kale unakokapenda unatamani ukaongeza nyama, lakini unakaongezaje? Unatafuta tekniki ya kukapelekea. Unaniangalia nini? Unaniangalia nini? Kwani hiyo niliyokupa haitoshi? Yaani huyu naye, yaani wenzake wafikirie humpendi, kumbe moyoni ndio fimbo yako. Si niliwaambia ule mfano wa yule mama ambaye alikuwa anampenda mtoto wake. Sasa siku katoto kake ako kakorofi kakafanya makosa, baba kakachapa kakachapa na akakapa adhabu kwamba hautakula. Mama yuko pembeni, na ako kalikopewa adhabu ya utakula ndio katoto kapendwa. Mama takubali kasiri. We akachukua chakula akapakua akaweka kwenye sahani akashindilia, akachukua ndoo ya maji akaweka ndani akafunika, akamwambia we, mbali na fimbo alizokuchapa baba yako na kwamba hutakula chakula, ili uumie zaidi kachote maji. Akakapa ile plastiki ya maji, kachote, alafu ushike vizuri ndoo yangu. Anajua mle ndani ameweka kitu. Anasema ushike vizuri ndoo yangu, usi nani, shika hivi paka mtoni, nenda. Katoto kanajiuliza, mbona hii ndoo nzito? Alafu kamefika mbali kidogo, mama anasema ushike vizuri hiyo ndoo na uangalie ndani. Uangalie vizuri ndani. Akaongea lugha ya kwetu kwa sababu alikuwa Mnyakyusa, mtu wa kule Mbeya. Akaongea akasema, ukete mondowo, yani uangalie umo kwenye plastiki. Angalia umo kwenye plastiki. Shika vizuri. Katoto ndo kakaanza kupata akili kwamba kwanza nishike vizuri, pili niangalie vizuri ndani. Kakashika vizuri. Kufika mtoni kanakuta chakula, kakara kako mtoni na maji kakaweka, kakanywa, kanabeba ndoo, kana furaha yote. Sasa umechota? Sasa baba anajiuliza, anafurahia adhabu, adhabu wa mama hawa. Kwa hiyo wale watoto ambao tunawapenda ndio wakati mwingi wanatuadhibu.